Ndombolo ya solo.
Le grand leader charismatique allié. Tokosepela, tokosepelisa bino.
Inaitwa corona. Hii inaitwa kwa kizungu wanasema mask. Mask, mask, sijui mask. Unajua Wamawai, Maimai wanasema mask. Yaani wanamaanisha nyoka. Alafu hapa tukakuja nini, tukapata nini? Maski. Yaani nakwambia hapa kuna kazi leo. Leo hapa kuna kazi. Ndugu zangu, tazameni, tazameni vizuri sana. Yaani hapa leo kuna kazi. Hii hapa leo tutazungumza amaski. Ehe, wa pili nimesahau kuwasalimia Warundi, amakuru yawe, amakuru yawe, murakoze, murakomeye, buke buke bose ndawarasalimiye, ndawasamie cyane. Muhungu ni Alexi. Wananiita Alexi, lakini wengine wananiita Ale. Unaona? Ndugu zangu, unasalimia kwanza Bujumbura, makuru yawe Somali, asalamu alaikum. Swahili, habari zenu? Zanzibar, hamujambo wa Zanzibar, hamujambo kabisa, hamujambo. Arusha wanasema nini? Hali zenyu, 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 hali zenyu kabisa, hali zenyu. Kenya wanasema habari gani, habari gani, habari gani, habari gani? Ayayayaya, malugha leo hapa tatoka, hapa tatoka. Wanyamulenge wanasema mwiriwe, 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 mwiriwe. French wanasema kumasafa, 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 ça va bien, ça va bien. Wazungu wanasema how are you? Yani hawa nimemwacha kwao. Alafu tunakuja lugha ingine wanasema nini baada ya French, baada ya Kiingereza kunakuja lugha ya Kiturkana anasema, wanasemaje vile wale wa Turkana wanasalimiaje bana? Nimesahau jamani, nikumbushe, nikumbushe haraka. Ehe, Waturkana anasema nini? Ai! Tajorie itogoni ai. Hao ndio Waturkana sema ai balanyonga. Ngubudhirinye itogoni, balak balak budhirinye itogoni. Saa hawa tunawasema ni Waturkana. Alafu kuna Sudani, nimesahau lugha ziko nyingi sana. Sudani wanasema mony tamal. Mony tamal. Bar, barlam, barlam, bar, bar. Yani nimesahau lugha. Kiarabu wanasema nini? Assalamu alaikum. Alafu akishamaliza kusema assalamu alaikum, na wengine wanasema nini? Wengine wanasema nini lugha ya Kiarabu? Lugha ya Kiarabu ikimalizika, tuna lugha nyingine wanasemaje vile? China, nimesahau China, China. China anasema ni hao. Ni hao, chong, shen, shen. Nakwambia malugha hapa, nakwambia leo. Sawa sawa. Sasa hii wanaliita corona. Corona hili lina sio jitu nzuri, lakini hii vitu nilikuwa napenda sana ndugu zangu. Hii kitu ni kitu muhimu sana kwa sababu hii kitu wanaita corona. Sasa corona, leo tunazungumza mambo ya corona. Corona hili ni kitu muhimu sana, takiwa ulivae hapa. Hii kitu takiwa ulivae. Ukishalivaa hapa, kwanza mwenzako akusikii vizuri. So unaona hapo, mwenzako akusikii vizuri kama unaongea hapo. Kwa sababu nini? Kitu kimoja hapo unatakiwa ufanye hapa ni hivi. Na cha kwanza utafanya hivi, ya corona kwanza sio kitu kizuri. Hii watu wanavaa kwenye pua, wengine hawataki kujua. Kwa sababu chenye nafanyia hivi, nafanyia ndugu zangu wajue. Wa Kiafrika, wa Kitanzania, wa Kiganda, wa kiwapi nini, wote natakiwa wajue. Ndugu zangu, hii ni kitu ambayo unatakiwa uiweke kwenye pua ili isaidie nini? Isaidie ile corona ili isikupate. Lakini kumbuka, wazungu wana upumbavu mmoja na hawajui, kwa sababu nikishafunga pua yangu hivi, mikono, unaona mikono, Mikono inakuwa sasa inaweza ikagusa kitu chochote. Kama mtu anaweza akafanya akaichukua akaweka sehemu. Mwingine ataweza akachukua anaweza akapaka sehemu moja hivi. So unaona inakuwa ni nasty man. Inakuwa ni vibaya. Afu unakuja tena unakamata pale, mwingine anaenda kukamata ule mti, au unakuta mwenzako anafungua gari na anakupatia mwanangu chukua hii funguo, au nenda kampele, mchukue dada yako mpeleke sehemu, au mchukue sister yako, au mchukue mtu wote ndugu yako. Unaona? Sasa ukishachukua chukua vile watu baba, hujui kama gonjwa sio alizuii na hapa linazuiwa na mikono. Mikono sasa, hii mikono la hakikisha utachukua uchafu. Hakikisha utachukua uchafu kwa sababu kitu kimoja. Corona watu wanasema tu ni kawaida tu, yani ni kawaida tu hivi hivi, yani mtu anaweza akasema mimi siwezi nikakamatwa na uchafu. Uchafu unaweza kukamata kwenye vikucha, unaweza kuingia uchafu. Isitoshe kwenye mkono unaweza kuingiwa na uchafu. Kumbuka hata wewe uko msafi, lakini kumbuka utaenda nje. Na kule nje ambao unaenda wewe, kitu kimoja ambao utafanya, utagusa pale, utagusa hapo, utagusa pale. Kila mahali unaweza ukagusa. Na gonjwa linaweza likakushika. Ugonjwa Mungu kama amekuandikia, huwezi ukafanya nini? Kukosa. Lakini kuna watu wengine anakuambia mimi siwezi nikapata na ugonjwa. Kama hivyo wazungu, wazungu ni washenzi sana. Wazungu ni washenzi. Mzungu anakuambia vaa hili kwenye pua, afa anakuambia nini? Oh, hii ndio inaweza kukusaidia. Hapana, hakuna kitu chochote kinaweza kukusaidia wewe ndugu yangu. Unaona, hapo ni kuomba Mwenyezi Mungu Jalla fil ula akusaidie yeye tu. Unaona? Ni kumwomba Mungu tu. Unaona? Ndio maana wanaita nani ya, kuna watu wengine hapo sasa wanasema wanakwambia nini? Ah, hakuna kitu kingine baba zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli, kwa sababu hakuna kitu kingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kumbuka kitu kimoja. Kumbuka kitu kimoja. Kitu kimoja chenye unaweza ukakumbuka ni hivi. Hii wakikwambia wazungu weka, weka tu. Tunafanya kazi nazo, tunakuja nazo, wengine wanalala nazo, wengine hawezi kufanya kazi bila hii vuka nayo. Hii inakusaidia sana kwa kukamata uchafu nje, mtu akikohoa asipate. Unaona mtu anaweza kukohoa makohozi akaruka, hujui. So unaona kumbe anagonjwa, hujui. Kwa hiyo ndio maana mzungu anakuambia ni please have your mask on. Yaani anakuomba uweke maski yako kwenye kinywa chako na ufunge. Angalau ni kweli mtu akiongea inakuwa inasumbua, lakini inasaidia kitu kimoja. Unaweza ukifunga hivi, unaweza ukafanya kitu kimoja kizuri, cha kwanza, na cha pili unaweza kujisaidia mwenyewe. Ila lakini isikue kama mtu unachukua maski afu unaenda kuirusha choo, unairusha kwenye trash, we hujui. Unaona, hicho ndio maana kinasumbua sana. Unaona, hicho ndio kinasumbua sana katika ulimwengu wote. Ukipatiwa kitu ndugu yangu, kishike tena, kikamate, kwa sababu kitakusaidia katika maisha yako. Sasa hii ni ya corona tu ndugu yangu, sina mengi zaidi ya kusema. Na kwa hiyo namshukuruni sana tena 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 sana sana Warundi wote, yaani Warundi wote nawashukuru sana, karibuni sana, karibuni sana tena sana. Nakwambia nini, hatari hatari ndugu yangu. So kwa hiyo no problems about Komdingo, na wasalimu sana tena sana, asanteni kwa